Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alibadilisha watu wengi majina yao, wengi. Yaitwa nani? Ami fulani. Kuna wengine wakubali, wengine wakataa. Mfano babu yake Said, Said bin Man ibn Musayyib, alikuwa bin Hazan. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mimi naitwa Hazan. Akamwambia wewe sio Hazan, wewe ni Sahal. Hazan maana yake ni kitu kigumu, huzni, tabu. Tabu, mtu aitwa Tabu. Ha? Na majina kama hayo ambayo majina yanatengeneza baadhi ya vitu sio vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wewe Sahal. Akasema mimi siwezi kubadilisha jina alilonipa babangu. Said ibn Musayyib asema babu yangu afadhali angekubali, maana hatujaacha kuona tabu sisi katika familia yetu. Maisha tabu tu. Na kuna kisa kimoja wanakitaja, wallahu a'lam bithubuti, kimethibiti kile cha Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Alikuja mtu akamwambia, akauliza wewe nani? Akasema Shihab. Shihab ibn Man, yani mfano sikumbuki bidhabt, bin Shu'la, yani moto moto moto. Ha? Shihab ni kimwenje cha moto. No, hivyo tu. Na nyumbani kwako kwa nguo. Wanasema alipokwenda nyumba ya nguo kweli. Manake moto bini moto bini moto. Alhasil, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna watu wengi waliobadilisha majina. Huwezi kubadilisha jina la baba yako, lakini lako badilisha. Si jambo baya. Mbona hili jina, mbona hili limekaa vibaya vibaya hili? Maana yake mbaya, yani utakusudia majina yenye maana mbaya. Yapo watu wengine walitoa tu majina kwa watoto wao, na wengine wapewa mtaani, mwingine zakaja katika mzee tu amekuja bwana huyu ni fulani. Si mtoto wake kaamua tu. Pige kapewa mamlaka hayo, jina la ovyo ovyo. Sasa Waarabu zamani wao walikuwa wakitaja majina kwa kuangalia mazingira yao. Mtu akaja pana jiwe kubwa, au sakhar. Sakhar maana yake nini? Jiwe. Watu majina ya madat, majina ya wanyama. Sijui kuna majina mengi tu, majina ya wanyama. Harbu, huu harbu. Harbu nini? Vita. Yana maana yani. Kwa hiyo wanafanya tafauli ya ushujaa. Walikuwa wakifanya hivyo. Abdullah ibn Mas'ud maarufu kwa Ibn Ummi Abd, mtoto wa mama Abd, Abdullah ibn Mas'ud. Pia naye alikuwa umbile lake ni dogo, miguu yake membamba, umbile lake dogo kabisa, lakini alikuwa katika fuqaha usahaba, sahaba mwenye katika masahaba wenye elimu nyingi sana, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, amebashiriwa pepo pia na yeye. Bilal ibn Rabah, hadithi yake mwijua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia, mimi nasikia mchakato wa nyayo zako katika aljanna, kuna amali gani unafanya Bilal? Nasikia kule kuchakata kwa nyayo zako peponi, uko katika aljanna wewe. Akaelezea Bilal ibn Rabah, sahaba mwenye asili ya Habasha, Afrika. Haikuangaliwa huyu atoka wapi wala wapi, lakini choangaliwa na amali aliyotenda. Mwingine ni Jaafar ibn Abi Talib, Jaafar at-Tayyar, katika waliobashiriwa pepo. Aliuawa katika vita ya Mu'ta. Aliuawa katika vita vya Mu'ta. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihuzunika sana kwa kuuawa Jaafar, ndugu yake, na tumemweleza katika darasa ya jana kwamba alikuwa akifanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa tabia na sura, katika wale watu wanne waliokuwa wakifanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaafar alikuwa ndio zaidi, na ibn ammi yake, mtoto wa ammi yake Abu Talib, ndugu yake Ali bin Abi Talib, kaka yake. Na mwingine ni Ukasha au Ukasha bitashdidi au bitakhfif, Ukasha na Ukasha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumzia kuhusu habari za watu watakaoingia peponi pasi na hisabu, kwamba ni makundi ya watu wataingia 70,000. Akaeleza habari zao, akaona atumie fursa, akamwambia Rasulullah, Ud'u Allah li an yaj'alani minhum, niombee kwa Allah na anijalie mimi niwe katika hao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia pale pale, anta minhum, na wewe pia ni katika hao watakaoingia peponi bila hisabu. Mara Mtume, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yaj'alani minhum, na mimi ya Rasulullah pia niombe. Akamwambia sabaqaka biha Ukasha, Ukasha kishakutangulia. Mtu huyo alipofariki Uthman bin Mad'un, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka jiwe kwenye kaburi lake, akasema natia alama kaburi la ndugu yangu ili niwajue wale ambao nitawazika katika familia yangu. Uthman bin Mad'un. Kwa hiyo alisilimu Abu Ubaida Amir bin Jarrah, Uthman bin Mad'un na Ubaida ibn al-Harith au Abida pia, Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib, Abdurrahman ibn Auf na Abu Salama ibn Abd al-Asad. Abu Salama maarufu ha? Walisilimu wakati mmoja hawa. Mtume swalla salam alikuwa bado hajakwenda Darul Arqam, wakasilimu. Kwa hiyo ni katika watu wa mwanzo kabisa kusilimu. Na alihama hijra mbili huyu. Hijra ya Habasha pia ilikuwepo. Na amehudhuria vita vya Badri na vyote vilivyokuja baada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud aliingiwa na vyuma viwili katika uso wake. Yeye ndo aliving'oa vile vyuma, meno yake yakang'oka. Alivuta kwa nguvu akamchomoa vile vyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye meno yake akayaacha hapo hapo, akawa na mapengo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika kusema likulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Kila umma una kiranja wake na muaminifu wake, sahibu sir. Na amini al-umma umma huu ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wal hadith inda al-Bukhari fi fadail as-sahaba na Muslim vile vile. Kwa hiyo huyo pia Abu Ubaida. Watu wangapi hao? Sita. Talha ibn Ubaidillah, Saad ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Zaid, Zubair ibn al-Awwam, Abdurrahman bin Auf na Abu Ubaida Amir bin Abdullah ibn al-Jarrah, kunya yake ni Abu Ubaida radiyallahu anhum. Hawa ndio watu sita ukichanganya na wale wanne katika al-khulafa ar-rashidun wanatimia al-ashara al-mubashshiruna bil janna, watu 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi kaipokea Abdurrahman bin Auf radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala Abu Bakr fi al-janna wa Umar fi al-janna wa Ali fi al-janna wa Uthman fi al-janna wa Talha fi al-janna wa Zubair fi al-janna wa Abd الرحمن بن عوف في الجنة وسعد بن أبي وقاص في الجنة وسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل في الجنة وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. والحديث أخرجه الترمذي وأحمد في المسند والنسائي وغيرهم، وصححه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الجامع. Hawa wametajwa kwenye hadithi moja. الإمام القحطاني رحمه الله تعالى ذكر ستة من الصحابة هم تمام العشرة الذين بشروا بالجنة في سياق واحد، وإلا فإن المبشرين بالجنة أكثر من ذلك. ولبشر وبيبو wako wengi zaidi ya hao kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo. Kuna watu wametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba na wao ni katika watu wa peponi. Abu Ubaida Amir bin Jarrah radhiyallahu ta'ala anhu, bwana huyu katika manaqibi zake, siku moja walikuja watu kutoka Yemen kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ib'ath ma'ana rajulan yuallimuna as-sunnata wal-islam. Ya Rasulullah, tupe mtu sisi ambaye tutakwenda naye huko kwetu akatufundishe as-sunna wal-islam. Ib'ath ma'ana rajulan yuallimuna as-sunnata wal-islam, tupe sisi mtu ambaye atatufundisha, tupelekee mtu ambaye atatufundisha sunna na Uislamu. Fa akhadha biyadai Abi Ubaidata ibn al-Jarrah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaikamata mikono ya Abu Ubaida ibn al-Jarrah akasema, hadha aminu hadhihi al-umma, huyu ndio amin, ni mtu muaminiwa, muaminifu katika umma huu, mtu huyu hapo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma aende Sham amiran, kuwa ndio gavana na amiri wa kule. Sehemu kubwa katika miji ya Sham. Nikisema Sham usije ukaona kwamba ni kama sasa. Sham wakati huo ni katika vitovu vikubwa vya utawala wa Roman Empire. Warumi ni katika sehemu yao muhimu kabisa. Ukiigusa Sham umegusa Warumi. Kwa hiyo huyo alipelekwa kule. Kwa hiyo miji mingi alifanyia futuhati yeye akiwa kama kiongozi, kama kamanda bwana huyu aminu hadhi al-umma ambaye ni Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Wajua mtu huyu alifanyaje siku ya vita vya Badr? Pakitajwa habari kwamba watu walikuwa tayari kuwaua baba zao kwa ajili ya Uislamu, huyu Abu Ubaida alimuua babake vita vya Badr. Baba yuko wapi? Tafuta yule pale, kafiri kuja hivi. Basi alimuua babake bwana. Anakuja kumpiga mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, huyu baba. Huyu anakuja kupiga vita Uislamu huyu. Mimi nammaliza yeye kwanza. Kwa hiyo alimuua babake, qatala abahu. Kwa sababu ya nini? Ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ndiye ambaye iliteremka aya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Katu huwezi kukuta hata siku moja watu ambao wanamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na wanaiamini siku ya mwisho wanawapenda wale wenye kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, walau kanu abaahum, hata wakiwa kama ni baba zao, au abinaahum, au ni watoto wao, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au ni jamaa zao katika ukoo, ashira. Wao hawajali hilo. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman, hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala alithibitisha imani katika nyoyo zao, aliandika imani katika nyoyo zao. Wa ayyadahum bi ruhin min. Abu Ubaida Amir bin Jarrah radiyallahu ta'ala anhu. Alafu mtu anakuja kirahisi tu kwamba hawa jua wanafiki hawa, makafiri hawa. Si ni Muislamu wa aina gani? Si hata utamueleza vipi? Si watu wamefanya mambo makubwa mpaka aya zikaja zikawasadikisha kwa yale walioyafanya kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuinusuru dini yake. Kipindi kigumu kabisa ambacho dini ilihitaji nusra, ilihitaji tadhhiya na watu wa aina kama hii. Hawakukaa kimchezo mchezo. Farahmatullahi ta'ala alaihim wa radiyallahu ta'ala anhum. Kusema kweli manaqibu zao ni nyingi sana. Wamdah jama'ata bai'ati ridwan, haya ni maelezo mengine sasa, na mimi nitapenda tuende kidogo kidogo. Na wasifu wataje kwa wema kundi katika kundi la wale watu wa bai'atu ridwan. Na wajua watu wao, kundi la watu katika bai'atu ridwan waliompa bai'a Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam chini ya mti, watu 1400 takriban.